Na vyuo vikuu vya WhatsApp sasa hivi vinatoa PhD ya utaalamu wa magonjwa ya corona, hata kama hawana bachelor wala shahada za uzamili za magonjwa hayo. Madaktari tulionao tumewafunza kwa gharama kubwa, na ndio maana tunawakabidhi miili yetu kila tunapojisikia tunaumwa. Hao ndio wataalamu waliofunzwa, hao ndio tuwategemee kutuelimisha kwa maswali yetu yote tulionayo, badala ya wale maprofesa walioko kwenye makundi kule. Miaka ya 70, 80 kabla ya WhatsApp, Instagram hazijaja, maisha yalikuwa rahisi zaidi ya kupokea taarifa. Kila mmoja anapokea taarifa tofauti. Usipojiangalia ukafata ule msemo, akili za kuambiwa changanya na za kwako, utajikuta wewe unapigwa kushoto, kulia, juu na chini, hujui kipi ni kipi. Maarifa tuyapate kwenye vyanzo sahihi, sio vile vyuo vikuu vya WhatsApp na Instagram na Snapchat.